Ehe, nimekubamba. Sasa nataka leo niambie kwamba kwa nini kila tukikutana mimi na wewe unabadilisha njia?
Haikuhusu.
Hainihusu. Ya unasema hainihusu wakati nishakutolea kishika uchumba. Kanisani wanatujua, wazazi wanatujua, afu leo hii unaniambia kwamba hainihusu kirahisi rahisi, unamaanisha nini?
Mi najua unachokihitaji wewe, unataka tufanye mapenzi na mimi siko tayari kwa hicho kitu. Sijui unanielewa? Yaani kufanya kukutana kimwili mimi na wewe mpaka tuoane.
Ehe, wewe ulikuwa unanikimbia nini sasa? Yaani leo nakufuata kila unakoenda.
Sikukimbii, lakini nimeagizwa na baba.
Umeagizwa na nani? Baba yako kumbe ndo kipengele, si ndio? Nampigia simu hapa hapa ili usikie kwamba hawasumbui, si mwanaume mwenzangu. Halo baba, shikamoo. Samahani bana, leo niko na binti yako ambaye ndo mwenza wangu hapa, tumekutana hapa. Sasa nilikuwa naomba aje kunitembelea nyumbani kwangu. Haina shida baba, ananisaidia tu vitu baadhi, masaa tu matatu au manne yanatosha kukaa naye.
Mbona acheki?
Ah, kwa haina shida. Ah, na yeye hapa hapa anakusikia.
God have mercy upon us.
Haya, poa. Unaona sasa, baba yako hasumbui azingui. Alafu usichokijua baba yako ni mwanaume mwenzangu, kwa anaelewa kabisa tabu ninayoipitia mimi. Ulikuwa unakataa nini?
Sawa, mchungaji akitukuta hapa.
Mchungaji ana shida gani?
Ah, shalom shalom.
Shikamoo baba.
Shalom shalom.
Marahaba binti yangu, jambo.
Sisi bana tuko wazima kabisa mchungaji.
Nawaona?
Sasa mchungaji, bora hata umekuja.
Ndio.
Huyu hapa kama unavyomuona ni mwenza wangu.
Nalijua.
Namwambia aje kunitembelea nyumbani kwangu, anakataa, anasema kwamba anakuogopa wewe. Hivi kweli wewe ni wa kuogopa kweli?
Sasa binti, mimi mnaniogopea nini jamani? Mimi sio mnyama. Mimi ni mtumishi wa Mungu, kondoo wa Bwana. Unaniogopea nini? Halafu hili swala la kutembeleana majumbani kwa wapenzi, mbona tu kawaida. Mnamwona mama yenu, mama mchungaji? Alikuwa anakuja kunitembelea mimi hata kipindi sijamuoa. Anakuja pale anafua, ananipikia, hata ananitandikia kitanda.
Kweli kabisa.
Sembuse nyinyi watoto wa 2000.
Ni kweli kabisa.
Alafu binti, kama mnatilia mashaka hilo kwamba ni dhambi, kasome Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 1. Utaelewa sio dhambi.
Haina shida kabisa.
Ngoja niwaache wanangu.
Haya, asante sana mchungaji.
Haya, sawa.
Haya, ulikuwa unabishi nini sasa? Mimi nishakwambia mimi na wewe tunapendana, wazazi wanatujua, mchungaji anatujua, kanisa linatujua, unakataa nini sasa?
Hebu siku unazania ni dhambi.
Hamna dhambi bana, twende basi nyumbani.